Huduma ya usalama ya Ukraini yani SBU pamoja na vikosi vya silaha vya Ukraini viliwajibika na shambulio la ndege zisizokuwa na rubani ambalo lilifanikiwa kulenga kituo cha ulinzi wa pwani ya Urusi siku iliyopita huko Crimea. Chanzo cha huduma cha ujasusi kilithibitisha hivyo mnamo tarehe 18 Julai, yani siku ya Alhamisi. Vikosi hivyo vilishambulia kituo hicho kwenye mji wa Bay Donuzlav, karibu kilomita 90 ambazo ni sana maili 56 kaskazini mwa Sevastopol, wakati majeshi ya wanamaji wa Urusi yakiendesha zoezi la mafunzo katika bahari. Shukrani kwa ndege zisizo na rubani za SBU, mazoezi hayo yalianza kushindwa kwa sababu Warusi walishindwa kulinda hata msingi wao, bila kusahau eneo la maji la ziwa. Chanzo hicho kilinukuliwa hivyo juu ya taarifa hiyo ambayo pia jeshi la Ukraini liliweza kushambulia baadhi ya maeneo katika nchi hiyo ya Urusi. Shambulio hilo lilitumia ndege zisizo na rubani za angani na majini kushambulia kituo hicho na kuharibu makao makuu na eneo lake la kudhibiti, ghala la risasi na vifaa, kituo kidogo cha umeme na nafasi za kushambulia maadui. Imedaiwa kuwa shambulio hilo ni kumbusho kwamba Crimea inageuka kuwa mtego kwa Urusi, ambapo pia mapema kabisa tarehe 18 mwezi Julai mamlaka za Urusi zilidai kuwa mji wa bandari wa Sevastopol ulishambuliwa na ndege isiyo na rubani ya jeshi la wanamaji, ambapo kituo cha Crimea Wind kilisasisha video ambayo ilikuwa ikionyesha ulinzi wa makombora kuelekea baharini dhidi ya ndege isiyo na rubani. Shambulio la Ukraine lililofanikiwa katika eneo la Crimea limeilazimisha Urusi kuondoa sehemu kubwa ya vikosi vyake vya majini kutoka rasi hiyo, huku meli ya mwisho ya doria kutoka kwa meli ya Urusi ya Black Sea Fleet, yani Bahari Nyeusi, kuondolewa kutoka Crimea tarehe 15 mwezi huu mwaka huu 2024. Na hii ni moja kati ya taarifa ambayo imeendelea pia kudhihirisha jeshi la Ukraine namna ambavyo limekuwa likifanya mashambulizi ya ndege zake zisizo na rubani kila siku katika baadhi ya maeneo ya nchi ya Urusi, ambapo pia jeshi ama huduma ya usalama ya Ukraine ya SBU mara nyingi sana imekuwa ikiripotiwa kufanya mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani katika maeneo muhimu hasa viwandani katika nchi hiyo ya Urusi. Taarifa zaidi endelea kuitembelea JMTV kila siku, lakini pia hakikisha umebonyeza neno subscribe, pia ripoti zote ambazo kila siku inakufahamisha uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi kutoka huko uwanja mzozo baina mwa Urusi pamoja na nchi ya Ukraini.